Mwingine zaidi yako. Ni wewe peke yako uliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote ni kazi ya mikono yako. Ndio maana hakika tunakiri, tunasema pokea sifa milele, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine astahilie ila ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako mtakatifu, unastahili kutukuzwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuabudiwa. Wewe uliye asili yetu, wewe uliye asili ya mema, unayetuwazia mema, unayetupigania, wewe ambaye ulali, unayejishughulisha na mambo yetu, wewe ambaye ni Baba, hakuna mwingine zaidi yako. Ni Baba kwetu, umekuwa wokovu, umekuwa ulinzi, umekuwa uzima. Pokea sifa milele, pokea sifa milele, pokea sifa milele. Wewe ni hatua yetu, wewe ni pumzi yetu, wewe ni uhai wetu, wewe peke yako ni Bwana. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, afya yetu. Wewe ni mafuta mifupani mwetu, wewe ni uzima mwilini mwetu. Pokea sifa Jehova, maana hakuna mwingine zaidi yako, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa neema hii, asante kwa kibali hiki ambacho Bwana umetupa ili tuwepo tena mbele za uso wako. Pokea sifa, maana peke yako unaishi, unamiliki na kutawala. Katika jina la Yesu tunatiisha kila falme na mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, kila elimu inayoinuka juu ya elimu yako, kila kinachojiinua kwenye hii madhabahu, kwenye ardhi ya mahali hapa, kwenye mbingu za mahali hapa, kwa jina la Yesu tunatiisha vitu vyote vipate kukutii wewe, maana unastahili sifa milele. Kwa jina la Yesu hakuna Mungu mwingine zaidi yako Bwana. Hata kama kuna miungu, hata kama kuna wakuu, hata kama kuna wafalme, lakini tunachojua wewe ndiye Mungu peke yako, na wewe ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye enzi yote, unayemiliki na kutawala. Kwa jina lako Yesu unatawala vinavyoonekana na visivyoonekana, maana vyote ni kazi ya mikono yako. Yesu, unastahili kutukuzwa. Peke yako ni Bwana, peke yako ni uzima. Tunaita damu yako mahali hapa kwenye hii madhabahu na mbingu zake, tunanyunyiza damu ya agano, tunatiisha, tunafungua, tunaamuru kila uharibifu wa giza, tunautiisha na kuondoa kabisa kwa damu yako ya agano. Baba, tunasihi rehema zako tena masaa haya tunapoenda kuanza ibada hii, ukajitukuze Bwana, ukajifunue kwa damu ya Yesu mahali hapa Bwana, pakainue vichwa, inua malango, enyi malango, inua vichwa vyenu, malango ya madhabahu, malango watu, malango eneo, pakainue vichwa ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Bwana hodari wa vita akamiliki na kutawala, maana anastahili kutukuzwa kwenye madhabahu hii, kwa watu wake, kwenye mbingu, kwenye ardhi, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana uko pamoja na sisi kutufundisha. Tunajiweka tena mikononi mwako, tunaomba neema ya kuomba tena jioni ya leo nzuri uliyoitenga kwa kusudi lako na ukatupa kibali cha kuikaribia madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu uko nasi, litumie tena kama ulivyokusudia Bwana. Baba, yaliyo ya kwako yakanyamaze kimya, kilicho cha kwako kikainuke na kudhihirisha ukuu na uzuri na utakatifu wako juu ya watakatifu wako hao, na kila mmoja akapate msaada, akavuke kila mahali ambapo ametamani kuvuka. Achilia kiu na nguvu ya kuomba tena jioni ya leo. Amsha utu wetu wa ndani, tutie nguvu na utupake mafuta. Roho Mtakatifu unayetuombea kwa kuugua, uliye msaidizi wetu, karibu utawale, utuongoze. Omba na sisi leo, omba nasi kwa upya, tusaidie kuomba sawasawa na kusudi lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi, shangilie tu yeye sana, maana anastahili. Haleluya, haleluya. Anastahili kuabudiwa, kupewa sifa, kuheshimiwa. Yeye peke yake ndiye uzima, ndiye afya yetu, amani yetu, wokovu wetu. Haleluya, amen, amen. Naomba vyombo mkitulia kidogo, sisi ambao tumetengenezwa na Yesu mwenyewe tumshangilie tu sisi bila kusaidiwa na vyombo. Pigie tu Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga na vigelegele vingi kwa Bwana, ongeza na makofi na shangwe, maana yeye peke yake anastahili. Hapo ndipo anaketigi, hapo ndipo huwa anafurahia. Hiyo ndiyo furaha ya Bwana. Makofi Nasema Mungu awabariki sana. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kutupa kibali tena kusogea madhabahuni pake kuendelea na maombi yetu ya wiki hii. Leo ni siku ya tatu toka tulivyoanza siku ya Jumatatu. Ni wangapi leo hawakuwepo Jumatatu na jana Jumanne ndio wapo leo? Unajua kinachonishangaza hapa ni nini? Kila siku ninaona wageni wanakuwa ni wengi kuliko wale wa jana. Ina maana waliokuwepo juzi na jana wameenda wapi? Maana nitegemea sasa kama wageni ni wengi tungekuwa tumejaa. Sasa wengine wameenda wapi? Viti vingejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, na kuanza na moja tulivyoanza. Lakini kama utataka kufuatilia somo tulilojifunza Jumatatu, jinsi tulivyojifunza, mwendelezo ambao tulianza nao, maana tunatembea na kitu kimoja, lakini mwendelezo toka tulivyoanza Jumatatu na jana pamoja na leo tunavyoendelea. Ukiingia kwenye YouTube utakuta masifu ya jioni Tabata, utakuta toka Jumatatu na jana. Ukiandika Lydia Kagisa utaona. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo tunalotembea nalo linasema vizuizi vya mafanikio na roho zinazotenda kazi. Vizuizi vya mafanikio na roho zinazotenda kazi. Bwana asifiwe sana. Tumesema ni mapenzi ya Mungu kabisa kuona watu wake tukifanikiwa na tukiishi kwa amani. Maana tunapofanikiwa na kustawi na kuongezeka, udhihirisho na utukufu na uweza unaonekana ni wa Kristo. Bwana asifiwe. Ndipo Kristo anatukuzwa zaidi na ukuu wa Bwana ndipo unapofunuliwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo shetani anachopambana nacho kuhakikisha wana wa Mungu hatufanikiwi, tunaminywa, ila walio upande wa kwake ndio tuone kwamba wao wamefanikiwa. Kwa hiyo tuone kwamba kwa upande wake kuna mafanikio mazuri, lakini kwa upande wa Mungu hakuna mafanikio, wakati sio kweli. Tunajua fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Mbingu na nchi vyote ni mali ya Bwana. Nchi na wakaao ndani yake ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo shetani asituongopee kwamba yeye ndio mwenye kuweza kufanikisha na kutajirisha. Haleluya. Ni kweli babu zetu na bibi zetu walipoteza ile nafasi kwenye bustani ya Eden, lakini ujio wa Yesu Kristo mara ya pili duniani, alipokuja mara ya kwanza kututoa, alikuja kututoa kwenye yale mateka, alikuja kuturudishia ile nafasi tuliyoipoteza. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo anasema nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Ina maana alikuja kuturejeshea yale mamlaka ambayo tuliyapoteza hapo kwanza. Bwana asifiwe. Na neno nimepewa mamlaka duniani na mbinguni, tunaona akilisema tayari ameshafanya, ameshafufuka. Lakini wakati shetani anamjaribu, kusoma kwenye Mathayo 3 na Mathayo 4, ukisoma na Luka, lakini ukisoma hapo unaona shetani anajaribu kumtishia na kumwekea hizo mbwembwe zake, anamwambia ukinisujudia nitakupa vyote. Lakini Yesu hakujitetea, hakusema ile kauli ya kwamba nimepewa mamlaka. Alisema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Lakini baada ya kufufuka ndipo anakuja kutuambia nimepewa mamlaka duniani na wapi? Na mbinguni. Kwa hiyo mamlaka ya kufanikiwa, ya kumiliki, ya kutawala tayari tulikwisha kurejeshewa. Shetani asikubabaishe. Bwana asifiwe. Ninao ujasiri kukwambia hivyo kwamba shetani asikubabaishe. Kama umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari mamlaka hiyo unayo. Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10, kwa damu yake Yesu Kristo alichinjwa, akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha, akawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo wewe ni mmiliki. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nikasema mistari yetu mama ambayo tunatembea nayo ni kitabu cha Yohana sura ya 5. Ndipo kuna mistari yetu mama. Mistari mama Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kitabu cha Yohana 5:1 mpaka 9 anasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye malango pana mlango wa kondoo, pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, Vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia na kukwe wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa nao. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekaa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ni mistari ambayo tumeizoea sana, tumeisoma mara nyingi sana. Mgonjwa huyu tunahubiriwaga mara nyingi sana kwamba amekaa kwenye hiyo eneo, ameumwa miaka 38. Lakini kwenye hii mistari mama, kuna roho zilizokuwa zikitenda kazi zilizomsababisha huyu mtu akakaa eneo moja miaka 38. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaambiwa Yesu alikuwa anajua kwamba amekaa katika hali hiyo siku nyingi. Ina maana amekaa hapo siku nyingi, sio kwamba alitakiwa kukaa hiyo miaka yote, alitakiwa kuwa amepona. Lakini kwa nini hakuwa amepona? Bwana asifiwe. Kwa nini hakuwa amepona? Yule mgonjwa anajitetea, anasema mimi sina mtu wa kunitia birikani. Kila nikitaka kuingia mimi anakuja mtu mwingine, anafanyaje? Anaingia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kulikuwa na majira yale maji yalikuwa hayachemki kila mara. Kulikuwa na wakati ambapo maji yale malaika anakuja anatibua yale maji. Wakati unapofika wa kutibua yale maji, yule mgonjwa anajitahidi kusogea kwenye lile birika ili aingie, anatokea mtu mwingine mbele yake anaingia badala yake. Kwa hiyo anayeingia anapona, yeye anabaki na ugonjwa ule ule. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tukaangalia sasa hizo roho. Nimesema sitaweza kuzungumza yale yote kwa sababu roho ni nyingi na hatutaweza kuzimaliza kwa wakati huu ambao Mungu ametupa. Tuliangalia roho ya kwanza ilikuwa ni roho ya kucheleweshwa. Amekaa hapo muda mrefu, miaka 38, hakutakiwa kukaa hapo miaka 38. Ndio maana nasema amejitahidi sana kuingia, lakini kila akitaka kuingia anatokea mtu mwingine, na maana yeye anabaki katika hali hiyo hiyo kwa muda huo. Bwana asifiwe. Okay, tuliangalia hiyo roho siku ya Jumatatu, roho ya kucheleweshwa. Jana tukaangalia roho ya mipaka. Amewekewa mpaka, kila akitaka kuvuka stop, kila akitaka kuvuka anazuiliwa, anapambana. Sasa hivi naenda kuvuka, naingia kabisa kwenye hilo birika, napona. Ndio, yani kwa biashara hii lazima hapa navuka kwenye hiki kiwango, sasa navuka. Hawa wateja ninaowaona sasa hivi ninaenda kuvuka, naenda kuongezeka. Mara hasara, unarudi nyuma badala ya kuendelea mbele. Mipaka. Ndio maana tukasoma kwenye kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 9 na wa 10. Anasema ndipo nikaagiza na amri yangu, nikawekea makomeo na milango, nikasema atafika mpaka hapa, lakini hatopita. Utafika mpaka hapa, lakini utapita. Umewekewa mpaka wewe, kiwango chako cha fedha ni 100,000, kiwango chako cha fedha ni milioni. Subiri biashara itakapochanganya ukafikisha milioni 5 mkononi. Magonjwa, vitu gani, makorokoro ya ajabu. Hela ile itaburukwa ikifika tu kwenye milioni 1, matatizo yameisha. Unabaki na milioni yako moja, unabaki kwa amani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jana nikasema mipaka unaweza ukawekewa wewe kama wewe mtu binafsi, mipaka inaweza mkawekewa kama familia, mnaweza mkawekewa kama ukoo. Na ndio maana Mungu alimwambia Abrahamu kwenye kile kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza, akamwambia toka wewe, toka wewe kivyako, toka kwenye hii familia, kuna mamiungu, kuna mizimu, toka wewe. Lakini tukaangalia kwenye kitabu cha Hesabu 20 na 21, ukisoma hizo sura zote mbili unaangalia. Ndio maana Musa akatuma mjumbe kwamba aende kumwambia mfalme wa Edomu wawape ruhusa wapite, lakini wakazuiliwa, wakakataliwa. Wanataka wavuke hiyo mipaka. Musa anajaribu kujitetea, anawaambia mwambie wana wa Israeli wanataka Kutesa baba kinakufuata na wewe, pambana nacho, bomoa madhabahu kama ni za familia, kama ni toba ya familia, jitoe wewe kama wewe unataka kutoka kama Abrahamu alivyotoka, kwa sababu amesema mwana hatauchukua uovu wa baba zake. Nafsi itendayo dhambi ndio itakayofanyaje? Itakayokufa. Haleluya. Hebu twende kwenye roho ya tatu leo. Natamani tushughulikie roho tatu. Natamani tushughulikie roho tatu ili tuweze, nione kama nitaweza kufika kesho kupunguza walau, kwa sababu hii Yohana 5 nilivyosema, kadri unavyoendelea kusoma unagundua ina roho nyingi. Kwa hiyo tumeshashughulikia roho ya kucheleweshwa, tukashughulikia roho ya mipaka, lakini leo nataka tushughulikie roho ya hasara. Roho ya hasara. Roho ya hasara. Hii roho ya hasara, unatumia nguvu kubwa kufanya kitu lakini matokeo ni madogo au hupati matokeo kabisa. Unatumia nguvu kubwa kufanya kitu, kama ni kazi, kama ni biashara, unajituma sana lakini matokeo ni madogo sana au hupati kitu kabisa. Bwana asifiwe. Yule mgonjwa anasemaje? Akasema kila nikikaribia kuingia anatokea mtu mwingine, anajituma kufanya lakini matokeo hakuna. Kitabu cha Hagai 1 Mesema unaweza ukawekeza mtaji au unapata kidogo tofauti na vile ulivyotarajia. Roho ya hasara. Huyu mgonjwa amepambana sana, majira yake yamepishanishwa sana. Hayo maji yalikuwa hayachemki kila wakati, lakini majira yale yakifika anapambana kuona kama ataingia na yeye, matokeo hakuna. Tunasema huu msimu ni msimu mzuri, msimu wa kulima, msimu wa biashara, huu msimu wa kufanya jambo fulani. Unajituma mpaka na hela nyingine unakopa kuwekeza kuhakikisha kuona mradi wako unakaa vizuri, matokeo hakuna. Haleluya. Hagai umefika? Hagai 1. Hagai 1 mstari wa 6 anasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Mnapanda mbegu nyingi mnavuna kidogo, na anayepata mshahara akiweka kwenye mfuko, mfuko umetoboka toboka. Mnapopokea mshahara, ni tu zikifika siku za mshahara, watoto wanaumwa, taarifa mbaya nyumbani, kila kinachotaka fedha kinakula ile fedha mpaka unahakikisha hamna kitu. Ndio huyu mgonjwa yuko pale kwenye birika muda mrefu, majira yale yakifika ambayo maji yanatibuliwa, anapambana kwamba na mimi hapa sasa nakaribia kuingia humu ili niponywe, hakuna matokeo. Roho ya hasara. Sema, ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Hasara yoyote kwenye maisha yangu iliyonishikilia, inayosababisha nibaki kwenye kiwango kimoja, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, ninatoka kwenye hiyo roho ya hasara. E Bwana Yesu, ikiwa kuna mlango ambao shetani ana uhalali nao juu ya maisha yangu kuachilia hasara kwenye kila ninachokifanya, akileti matokeo, naita damu, naita damu yako ya agano jipya kuondoa hasara kwenye mikono yangu, kwenye vyanzo vyangu vya mapato, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu Baba, biashara yangu, kazi yangu kuanzia sasa italeta matokeo, itanizalia matokeo mazuri kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa hiyo hasara iliyoamriwa kwenye malango yangu, kwenye biashara yangu, kwenye jina langu, kwenye mikono yangu. E Mungu Baba, neno lako linasema utabariki kazi ya mikono yangu. E Bwana Yesu, biashara yangu, kazi yangu, chochote kinachoniingizia kipato kihalali, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu. Ikiwa nimefungua mlango nilipokuibia bila Iliyoachiliwa kwenye vyanzo vyangu, naita nuru, naita nuru kwenye vyanzo vyangu vya mapato. Nuru yako ikaniangazie, maana umesema nuru inang'aa gizani na giza halitaweza. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Haleluya. Okay, tunaenda kuangalia roho nyingine, roho ya kushindwa. Kushindwa ni nini? Ni roho. Kushindwa ni roho. Huyu ana bidii, sio kwamba bidii ana. Anasema kila nikijaribu anatokea mtu mwingine mbele yangu, anaingia, yeye anashindwa. Kwa nini anashindwa? Kwa nini haingii wakati amewekeza bidii? Ni roho inayokusababisha ukashindwa, ni roho kamili. Na hii roho haina shida na kile unachokifanya. Okay, ngoja nitumie mfano huu. Hii roho haina shida na mimba, haina shida na kazi unayofanya, ina shida na matokeo ya kazi. Yaani ina shida na matokeo yatakayotokea kwenye hicho unachokifanya, kwa sababu ingemzuia hata asipambane basi kusogelea hata hiyo birika, lakini imemwacha. Haikuzuii kuanzisha biashara. Biashara utaanzisha vizuri tu, lakini matokeo ya biashara yako ndiyo shida. Tunajua kwenye Mwanzo Mungu anasema zaeni mkaongezeke. Sizuiliwi kuanzisha biashara, lakini kuongezeka ndiyo changamoto. Na hii roho ya kushindwa iko hapo kwenye kuongezeka. Najikuta nashindwa kutoka kwenye hicho kiwango, niko hapo hapo tu. Umeanza biashara, ulianza na mtaji wa 5,000 toka mwaka juzi mpaka leo una mtaji wa 5,000. Umeshindwa kuvuka hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini nasema kushindwa ni roho? Hebu fungua kitabu cha Isaya. Isaya 66. Isaya 66 mstari wa 9. Isaya 66 mstari wa 9 anasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nifunge tumbo? Asema Bwana. Isaya 66 mstari wa 9. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Yeye ndiye anayeleta wana. Yeye ndiye aliyekupa hilo wazo. Yeye ndiye aliyekufungulia mlango wa kutaka kufanya hicho unachotaka kukifanya. Ameshindwaje kukiongeza? Je, anafunga tumbo ili huyo mtoto asizaliwe? Nimesema unapofanikiwa, unapostawi, unapoongezeka ndio utukufu wa Mungu, ndio udhihirisho wa uzuri wa Mungu. Sasa kwa nini ninashindwa kuzaa wakati yeye ndiye amesema zaeni mkaongezeke? Kwa nini ninachokifanya hakiongezeki? Turudi pale kwa yule mgonjwa. Yesu alikuwa akijua amekaa katika hali hiyo siku nyingi. Kwa nini alikuwa hajatoka? Ndio maana nasema kushindwa ni roho. Iko roho inayozuia visizaliwe, inayozuia usikue, inayozuia usisogee, inayozuia usifanikiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa lakini? Au niko peke yangu? Haya, kitabu cha Wafalme wa Pili. Kitabu cha Wafalme wa Pili 19. Haleluya. Wafalme wa Pili tumefika 19, mstari wa 3. Anasema, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana Watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Ni siku ya aibu, ziki, matukano. Watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuzaa hakuna. Ni majira ya kufanikiwa, lakini nafanikiwaje? Kumbuka lile birika lilikuwa halitibuliwi kila wakati, lilikuwa na majira ya kutibuliwa. Kwa hiyo linapotibuliwa ndipo wanapoingia wanafanyaje? Wanapona. Huyu anasema watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu ya kuzaa ndio hakuna. Huyu kilichokuwa kinamzuia hapa, kinazuia hapa asiingie, wakati aishasogea kukaribia kwenye huo mdomo wa birika ili naye apone. Kilichokuwa kinazuia hapo ni nini? Iko nguvu, iko roho inayokuvuta, inayokuzuia kuhakikisha unashindwa kufikia mahali ulikotakiwa kufika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Okay, kitabu cha Ufunuo. Nataka tuombe. Kitabu cha Ufunuo 12. Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka mkubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi za nyota za mbinguni na kuziangusha chini. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto. Nimesema hilo ya kushindwa haina shida na mimba, ina shida na matokeo, ina shida na mtoto, ina shida na faida, ina shida na maongezeko. Hiyo roho. Hezekia anasema huu wakati ni wa dhiki, matukano, ni aibu kabisa. Ni muda wa kuzaa, ni muda wa kupona, ni muda wa kufunguliwa, ni muda wa kuongezeka, ni majira ya kushinda, lakini nguvu hakuna. Iko nguvu nyingine inayozuia. Inua tu mkono wako juu, sema: Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, roho yoyote iliyo nyuma ya mafanikio yangu, inayonivuta, inayonirudisha nyuma, ikahakikisha ninashindwa kufikia hatima ambayo Mungu amenikusudia, kwa damu ya Yesu ninaiondoa hiyo roho, ninaipinga hiyo roho kwenye kazi yangu, kwenye biashara, kwenye mipango, kwenye elimu, kwenye afya. Hiyo roho ninaing'oa kwenye malango yangu kwa jina la Yesu. Maana Bwana, neno lako linasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa jina la Yesu ninakupinga shetani juu ya kazi yangu. Haya, mpinge shetani juu ya kile unachokifanya kwa damu ya Yesu Kristo. Kiweza kusimama, simama, pinga shetani na nguvu zake na uwezo alio nao juu ya kazi yako, juu ya hiyo ndoa, juu ya afya, juu ya watoto.
Jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Haleluya. Haleluya. Haya, roho nyingine tunashughulika na roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Hii roho inalenga ukose msaada. Yaani hii ukose msaada. Hakuna namna utafanikiwa mtu wa Mungu bila mtu au bila watu. Hiyo biashara uliyofungua unategemea watu. Ukifungua shule unasubiri wazazi walete watoto kwenye shule yako. Ukifungua kampuni unahitaji wafanyakazi na unataka watu waje kwenye hiyo kampuni yako. Hakuna chochote unachoweza kufanya ukasema nitakifanya mimi kama mimi peke yangu bila ushirika na mtu chenye kuleta mafanikio. Kwa hiyo ukiachiliwa roho ya kukataliwa, kufanikiwa kupo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alisemaje? Yesu alipomuuliza unataka kuwa mzima, alimjibu nini? Akamwambia sina mtu. Sina mtu. Roho ya kukataliwa. Ina maana wale wengine aliyekuwa akiwasaidia kudumbukia ndani, kwa nini alikuwa amsaidii na yeye? Na ameshaonyesha bidii ya kusogea mpaka kwenye mdomo wa birika, lakini wanawaingiza huyu mwingine aliyejisogeza, huenda hata alikuwa labda hata hajamkaribia, anavutwa kutolewa nyuma, anaingia, yeye anabakishwa hapo. Roho ya kukataliwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 43. Nabii Isaya mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu. Atatoa nini? Sio mtu, atatoa. Ngoja nirudie, labda hujasikia. Anasema hivi, kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo hamna maisha yangu kufanikiwa kama sina watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nisingekuja hapa kama hakuna aliyeniona mahali akasema jamani, hebu tumuite huyu naye labda kuna kitu anaweza akasema. Usingenijua wala. Hiyo biashara unayoifanya inatakiwa ipate watu wa kwenda kuisemea kule. Hakuna namna Yesu ambavyo angekamilisha misheni yake duniani kama hakuna Yohana. Bwana asifiwe sana. Lazima awepo mtu mbele yako wa kukusemea. Lazima wawepo watu watakao kusapoti kwenye hiyo kazi. Lazima wawepo watu watakao kushika mkono kwenye hiyo biashara. Lazima wawepo watu wa kukuambia pita hapa. Kwani Yesu anapotuambia kwenye Zaburi ya 32:8, anaposema nitakufundisha, nitakushauri, nitakuonyesha njia. Hiyo njia unafikiri atatoka mbinguni anakuambia kanyaga hapa? Atawainua watu wa kukuambia hii biashara unayofanya ungepita na hapa, ungefanya hapa, au ungeonana na mtu fulani. Anakuonyesha njia kupitia watu wake. Hakuna Mungu hatawali duniani, alikwisha kutupa. Anasema mbingu ni za kwake, nchi amewapa wanadamu. Amenipa mimi na wewe ili tutawale huku duniani. Akitaka kukamilisha misheni yake duniani anakutafuta wewe. Sasa kama anasubiri kukutafuta wewe na kufanikiwa kwetu ndio udhihirisho na ukuu na uzuri na utukufu wake, utafanikiwaje kama hao watu waliosema nitatoa watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu, hao watu hawapo? Au wapo sikutani nao, wapo napishanishwa nao, wapo adui ameziba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaweza wakafungua biashara kama hiyo hiyo ya kwako, ukaona maisha yao yanakwenda, wanafanikiwa, wewe umebaki hapo unaishia tu kufukuza nzi au kupunguza vumbi kwenye vitu ulivyopanga dukani. Hakuna kitu kukaa dukani kikafutwa vumbi kwa jina la Yesu. Hatukuleta maua, tumeleta vitu viuze vituletee fedha. Haleluya. Hakuna nguo kubadilikia Asifiwe. Hiyo roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu tuachie. Inatuachia, itake isitake inatuachia. Watu waliokusudiwa kukutana nao tutakutana nao. Nikwambie mtu wa Mungu, kama Mungu, kumbuka, ndio maana nimesema ukienda endelea kusoma, kuna mavifungo mengi yako hapo huyu mtu aliyokuwa nayo. Kisima kilikuwa hakitibuliwi kila wakati, kilikuwa na majira. Kwa hiyo kama ni majira yangu ya kukutana na mtu fulani nifanikiwe, nisipokutana naye. Ulishawahi kuona una mpango unataka ukutane na mtu au ufanye jambo fulani, lakini unajiuliza hivi nitafanyaje? Hivi hapa naweza kupitaje? Ninaweza kufanyaje? Unaanza kuwaza, hivi si niandike barua au nimtafute mtu fulani. Una hilo jambo limepita, labda ni mwezi, unakutana na mtu, unaelezea hicho kitu, anakwambia tena ofisini kwetu tulikuwa tunatafuta mtu kama huyu. Kwa nini ukukutana naye majira yale, unakuja kukutana naye tayari walishapata na mtu? Unapishanishwa na fursa. Wakati ukishapita umepita, majira yakipita yamepita. Jumatatu nilizungumza hivi nikasema hivi, Mungu haleti mtu duniani kwa bahati mbaya. Ukiona mtoto anazaliwa leo, ameshasetiwa mitambo yake, ramani yake imechorwa iko sawa sawa, kwamba ataenda 1 2 3 mpaka pale. Kwa hiyo sija ukafikiri, nikatolea mfano, mtoto ameanza form 1, amefika form 4 amefeli. Unasikia mtoto anakwambia ninaenda kulisiti. Ni kweli sijasema kulisiti ni kubaya, lakini kumbuka anaenda kulisiti, huenda anarudia miaka miwili, anaenda kusoma tena miaka miwili, tunaita kitini. Akishasoma, kumbuka hiyo miaka miwili angekuwa anamaliza nini? Si form 6? Majira yake yatakuwa sawa? Kilichokusudiwa kifanyike ndani ya miaka 7 ijayo ndicho atakachokuwa anafanya. Wakati ambapo alitakiwa huenda ni daktari mahali, yeye yuko chuo. Hayo majira yake si yamepishana? Ndio maana nilisema wakati wa kuvuna huwezi kusema naenda kupanda, ni hasara tu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapishanishwa wewe tu, yani wewe tu, wengine wanafanikiwa ila wewe tu ndio mambo yako yamevurugwa. Hivi ulishawahi kujiuliza kama Yeriko ilikuwa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli, kwamba alikuwa anatafutwa mtu mmoja tu Rahabu, lakini imefungwa Israeli wasiingie. Okay, hiyo tuiache ya Rahabu na wana wa Israeli. Turudi kwa Danieli alipofunga siku 21. Yule malaika alipokuja alimwambiaje? Toka siku ya kwanza maombi yake alifanyaje? Sasa ndio hivyo sasa, ulikuwa unaomba upate ada ya mtoto. Nikutane na mtu atakayenitengenezea mazingira, biashara yangu iende vizuri, nipate ada. Wengine watoto wao wanaenda shule tayari, wameshaanza na masomo, wewe kwako yuko nyumbani. Siku ya 24 ndio unakuja kupata taarifa kwamba sasa hapa, na sio tu taarifa ya kwamba hela hii hapa, unakuja kupewa mbinu kwamba fanya 1 2 3, unaendelea kuomba. Na maana mtoto wako atakuwa nyumbani mwezi mzima bila masomo, wakati wengine wanasoma. Umepishana. Sasa tunaenda kuvua hiyo roho ya kukataliwa na kuwaamuru watu wetu, tunakutana nao kwa jina la Yesu Kristo. Wakina Yohana wetu tutakutana nao kwa jina la Yesu. Hata kama vimegoma kuanzia mwezi wa kwanza, tumefika mwezi wa 10. Mimi ninachojua siku 1000 kwa Bwana ni sawa sawa na siku moja, na siku moja ni sawa sawa na siku 1000. Ndani ya miezi miwili Bwana anaweza akanitengenezea tukio litakalotikisa ulimwengu. Bwana anaweza akanitengenezea tukio kila atakayenitazama aseme ndio huyu au sio huyu. Ndivyo unasimama unasema, mimi sitaki kujua ya kwamba ilikuwaje. Ninachojua nilikuwa nimeshindwa, lakini sasa nimeweza. Nilikuwa siwezi, lakini sasa hivi nafanya. Biashara ilikuwa imegoma, lakini sasa hivi malango yako wazi, maana Bwana amesema hayatafungwa usiku wala mchana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kila siku hivi Ayubu anatuambiaje? Umeiamuru siku yako toka mapambazuko yalipoanza. Unaiamuru nini? Ili wale watu waliopangwa ukutane nao leo, mambo yako, mipango yako ikae sawa. Usipishane nao, wasije akina Farao, wasije wakina wale wakubwa. Nikutane na wale ambao wataniambia kanyaga hapa, na nikikanyaga Masaa nayo yanakimbia. Roho ya kukataliwa. Yesu anasema hakuna namna tutavuka pasipo hao watu kwa jina la Yesu. Naamsha hizo roho, naamsha hizo roho za hao watu, naamsha hizo roho watu kujipa mkono wa shirika, kujipa mkono wa shirika kwenye kazi. Amuru watu wakupe mkono wa shirika kwenye unachokifanya, kwenye hicho unachokifanya, kwenye hicho unachokifanya, hicho unachokifanya kikapata kibali machoni pa watu. Kama ni shule ukapata wanafunzi, kama ni biashara wateja wakakujilie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Tunaamsha roho za watu, tunaamsha roho za watu, tunaamsha roho za watu, tunaamsha roho za watu, tunaamsha roho za watu wa kutupa mkono wa shirika, ili kazi ikatendeke, ili biashara zetu zikue, tukapata kustawi na kuongezeka katika jina la Yesu. Haleluya. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu. Wewe peke yako unaishi, unamiliki, unatawala milele yote, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kutuamshia watu, asante kwa kutuondolea aibu, asante kwa kutuondolea hiyo roho ya kukataliwa. Kibali kikawa juu yetu, kibali kikawa juu yetu, kwenye biashara yetu, kwenye kazi zetu, maofisini mwetu, kwa damu ya Yesu Kristo tukapate kibali machoni pa watu na mbele za Mungu. Baba, ukatupe kibali, ukaachilie kibali chako kwa watu, kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya huduma zetu, kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya vipawa na karama ulivyotupa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Pigie Yesu makofi, mshangilie tu Yesu. Haleluya, haleluya.